Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kuongeza kiasi cha kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wanaohitaji, hasa kutokana na kupungua kwa damu katika hospitali mbalimbali visiwani Zanzibar. Ni wakati sasa kwa watu kuona umuhimu wa kuchangia damu, ikiaminika kwa sasa mahitaji yamekuwa zaidi licha ya wagonjwa wa kawaida, ila ajali na wajawazito wakitajwa umuhimu zaidi, kama ambavyo meneja uhusiano na uhamasishaji kutoka Benki ya Damu Salama Bakari Magarawa anavyosisitiza mbele ya Jumuiya ya Wanawake Tanzania waliofika kuchangia damu wilayani hapo.
Wana lengo la kukusanya chupa 150, na kwa spidi ambayo tunakwenda nayo tunaweza kufikia kiwango cha chupa hizo. Tayari na wenzetu wa Magharibi B nao Magharibi Kichama nao wanaendelea na zoezi huko. Nasema kwamba tunatoa wito kwa wakina mama wote walioko katika mkoa huu wa mjini, basi aidha wanaweza kuja hapa Benki ya Damu Sebleni kuunga mkono juhudi za kina mama wenzi wao wa mjini, au kwenda kule magharibi kuunga mkono juhudi za kina mama.
Umoja wa Wanawake CCM mkoa Mjini umeguswa na hili na wameamua kushirikiana na vijana kutoa mchango wa damu katika benki ya damu, wakilenga kuongeza jitihada za ukusanyaji wa damu, wakitambua mahitaji ni makubwa na watu wengi wataokolewa maisha kwa damu watakayochangia.
WT sisi kazi yetu kubwa tukasema sisi tuhamasishe na sisi wenyewe tujitokeze kupima afya zetu. Kuwe na utaratibu, kuhamasisha wenzetu wawe na utaratibu wa kuchangia damu, kupima afya zetu, kupima mambo ya sukari, vitu vyote kwa ujumla kiafya kimwili, kwa sababu inaonekana utaratibu huu sio watu wengi ambao wanao.
Kama wanawake tumelipokea, maana tunaujua umuhimu wa upimaji wa afya na uchangiaji wa damu. Hili ni suala kubwa ambalo viongozi wetu wakuu wanatuhamasisha wanawake, lakini na wananchi wote kupima afya zetu na uchangiaji wa damu.
Kina mama wana matatizo sana ya damu. Utumishi wa damu kwa kina mama ni muhimu, kwa sababu kina mama wanakwazwa kwenye uzazi, kuna upungufu wa damu. Kwa vile tulilichagua hili kwa maksudi kuja kuchangia damu pamoja na kupima afya zetu.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika uchangiaji wa damu huo wameelezea umuhimu wa kuchangia, huku wakiwataka vijana wenzao kujenga moyo kama huo ili kuwanusuru vifo wote watakaohitaji damu hiyo, wote watakaohitaji damu.
Damu ni kitu cha kawaida tu, ni sawa sana kwenda hospitali ukaona umwa ukapima vipimo vingine, haiumi wala haisumbui. Wanawake tunaambiwa wanawake tuwe mbele, basi tuwe mbele kwa kila kitu, tusiogope wala tusihofu.
Kubwa na shauri wenzangu tujitokeze kwa wingi, kwa sababu kuna watu wanapata ajali wanategemea damu hii hii, unanifahamu eh? Kuna wengine ndo kama hivyo walemavu hawezi kunini kuchangia damu. Kwa hiyo kubwa tunashauri wajitokeze kwa wingi.
Vijana na wamama kutoka Jumuiya ya Wanawake nchini wameshiriki zoezi hilo ambalo kimsingi wengi wamejitokeza na kuchangia damu kwa kiwango kikubwa. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Rutizela Petro, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.